Yes, bifu la Shilole na ALIKIBA lafikia pabaya. Siku hii ya leo, masaa machache nyuma, Harmonize amehojiwa na kituo cha redio cha Swahili Radio Online na ameeleza kwa ufupi na kuelewa wake juu ya suala hili na juu ya ugomvi huu kati ya Shilole na ALIKIBA. Sasa tuwe mwanzo hadi mwisho ili tujue Harmonize ameongea kitu gani na ametoa ushauri gani juu ya ugomvi huu kati ya Shilole na ALIKIBA. Na pia nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba kama bado hujabonyeza alama nyekundu ili kusubscribe, hakikisha unafanya hivyo ili mradi kuwa karibu na sisi na sisi tuko karibu na wewe na upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Bwana, mimi langu jina naitwa Chapo, let's go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba siku hii ya leo Harmonize ameweza kuhojiwa na kituo cha redio cha Swahili Radio Online ili mradi kuelezea jambo hili kwa undani na kuelewa wake kuhusu ugomvi huu kati ya Shilole na ALIKIBA. Sasa tunaona wazi kabisa kwamba Harmonize ametoa ufafanuzi mzuri kweli kweli na ameweza kufanya jambo hili ili mradi tu kuwapatanisha ALIKIBA na Shilole. Tukianza na habari yetu, nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba Shilole na ALIKIBA ugomvi wao umetokana na kwamba ALIKIBA alikuwa hajampa mwaliko alikuwa hajampa mwaliko Shilole, na Shilole aliweza kufika katika uzinduzi wake wa albamu ile ya The Only King ambayo alizindua pale Serena Hotel. Na pia cha kushangaza zaidi ni kuonyesha wazi kabisa kwamba ALIKIBA aliweza kumpa dili la chakula bidada yule Esha Bushishe. Basi watu wengi wamekuwa wakiona wazi kabisa kwamba ALIKIBA amempendelea nafasi ya upendeleo Esha na kumwacha Shilole, lakini ALIKIBA alijitetea kwa upande wake na kusema kwamba yeye kama yeye ameweza kutoa mwaliko mbalimbali kwa watu tofauti tofauti na watu mbalimbali. Management yake nayo imetoa mwaliko tofauti tofauti kwa watu mbalimbali. Hivyo basi yeye kama yeye ALIKIBA hajatoa mwaliko kwa Shilole, lakini labda huenda mwaliko wa Shilole umetokana kwamba mpiga picha wake ama management yake ya ALIKIBA ndiyo imempa mwaliko Shilole, lakini tunaona wazi kabisa kwamba yeye kama yeye ALIKIBA amejitetea kwa upande wake, lakini na Shilole naye pia amejitetea kwa upande wake. Hivyo basi siku hii ya leo, masaa machache nyuma, Shilole alikuwa akihojiwa katika redio ile ya Wasafi, na tunaona wazi kabisa ameongea maneno mazito kweli kweli juu ya suala lake ile la ugomvi kati yake yeye na ALIKIBA. Shilole ameweza kusema kwamba kwa yeye anavyoona kwamba ALIKIBA ameshindwa kushindana na wanaume wenzie, ndio maana anashindana na watoto wa kike. Kwa nini asishindane na Harmonize? Kwa nini asishindane na Diamondplatnumz? Basi hilo ni swali ambalo Shilole amekuwa akimuuliza ALIKIBA mara kwa mara, na kila alipohojiwa basi huwa anatoa hiyo pointi ya kwa nini ALIKIBA asishindane na watoto wa kiume wenzie, anang'ang'ania kushindana na watoto wa kike. Bwana, hivi basi kwa yeye kama yeye Shilole amesema kwamba yeye ndio queen na ndiye mwanamke shupavu kweli kweli katika game la muziki wa Bongo Flava, na ndiye mwanamke ambaye anawakilisha vizuri kweli kweli tasnia hii ya Bongo Flava kwa upande wa kina dada. Basi kwa upande wake Shilole anasema kwamba yeye kama yeye ALIKIBA hawezi kumwogopa na amemzidi kwa kila kitu, amemzidi pesa, amemzidi kila kitu ambacho unakifahamu katika mziki wa Bongo Flava na katika maisha halisi ya wasanii wote kati yake yeye ALIKIBA na Shilole. Bwana, ukiangalia hata ukurasa wake wa Instagram ana followers wengi kweli kweli Shilole kuliko ALIKIBA. Hivyo si Shilole ana followers milioni 8 na laki 4, lakini kwa upande wa ALIKIBA followers wake ni milioni 7 na laki 5. Hivyo basi Shilole anaonekana kabisa wazi kabisa kwamba yeye kama yeye kwa upande wa Instagram yuko juu kweli kweli kuliko upande ule wa ALIKIBA. Lakini swala sio hilo, swala ni kwamba tugundue kwamba Harmonize ameongea kitu gani kuhusu ugomvi huu na kuhusu jambo hili ambalo limetokea siku hizi za karibuni, na watu wengi wamekuwa wakizungumzia kiundani zaidi kuhusu swala hili la ugomvi kati ya Shilole na ALIKIBA. Nimekupa sababu ya kwanza kabisa ambayo imepelekea ugomvi kati ya ALIKIBA na Shilole kwamba kutomgea dili la chakula katika uzinduzi wake ule wa The Only King ya albamu hiyo ya ALIKIBA katika uzinduzi wake pale katika mtaa ule ya Serena Hotel. Lakini tunafahamu kwamba sheria za hoteli na sheria ya Serena Hotel, watu hawaruhusiwi kuingiza chakula katika ukumbi wowote katika ile hoteli ya Serena Hotel. Hivyo basi maradhi yote na vyakula vyote huwa vinatolewa pale pale katika Serena Hotel, katika ukumbi zao zile za kwenye hoteli hiyo ya Serena Hotel. Basi swala hilo la ALIKIBA kusema kwamba yeye kama yeye amempa dili mtu mwingine la chakula sio kweli. Hivyo basi watu wakawa wakijua kwamba Serena Hotel wanafanya maradhi wote yote Kwa yoyote ambaye anaweza kufika katika ukumbi wake kule wa Serena Hotel, basi maradhi na chakula watatoa wao wenyewe Serena Hotel. Haitaruhusiwa mtu yoyote kuingiza chakula chake katika hoteli ile ya Serena Hotel. Sasa jambo limetokea ni kwamba Shilole amekuwa akimlaumu sana Alikiba kutokana na kwamba amempatia dili hilo Asia, lakini watu wanaona wazi kabisa kwamba sheria za hoteli za Serena haziruhusu kuingia mtu na chakula katika ukumbi huo. Hivyo basi chakula na maradhi huotolewa na wahusika wa hoteli hiyo ambao ni Serena Hoteli. Sasa Harmonize siku ya leo amekuja kutoa ufafanuzi mzuri kweli kweli juu ya swala hili la Shilole na Alikiba kuhusu ugomvi wao huo, kuhusu ugomvi wao ambao umekuwa ukitrend sana katika mitandao ya kijamii na watu wengi wamekuwa wakizungumzia katika mitandao ya kijamii. Tunafahamu kwamba Harmonize yupo nchini Marekani kwa ajili ya tour yake ile ya Harmonize Tour, lakini Swahili Radio Online wamekuwa wakifanya mahojiano ya online kabisa ambayo imekuwa yakirushwa masaa machache nyuma katika mtandao ule wa YouTube. Hivyo basi watu wengi wamekuwa wakisikiliza kwa undani zaidi, na mimi leo najaribu kudadavulia kwa jinsi Harmonize alivyoweza kuongea kuhusu swala hili la ugomvi kati ya Alikiba na Shilole. Bwana Harmonize aliulizwa kuhusu albamu yake ya High School, lakini swali la pili aliulizwa kuhusu ugomvi huu wa Shilole na Alikiba. Aliulizwa kwamba kati ya Alikiba na Shilole nani ni mwenye chanzo cha ugomvi? Bwana, hilo ndo swali ambalo la kwanza kweli kweli kuulizwa na mwandishi wa habari katika upande huo wa Swahili Radio Online na upande huo wa Harmonize. Lakini Harmonize tuna wazi kabisa aling'ang'aa macho, lakini akajibu vizuri kweli kweli akisema kwamba ugomvi chanzo chake kinajulikana, pia vile vile mwanzo wa ugomvi unajulikana. Hivyo basi mhusika wa kwanza katika ugomvi huo ni wote wawili. Hivyo basi sidhani kama ni nani mwanzilishi wa ugomvi huo, lakini ninavyosema kwamba ugomvi ushatokea, tunatafuta mbinu ya kutatua ugomvi huo katika watu hao wawili, kati ya upande ule wa Shilole na upande ule wa Alikiba. Bwana, swali hilo aliuliza na ameweza kulipangua vizuri, lakini swali la pili aliuliza kwamba kwa wewe kama unafahamu, kama wewe kama kaka ama kama kijana na kama mwanamuziki wa Tanzania, unashauri vipi kuhusu swala hili la Shilole na Alikiba na kuhusu ugomvi wao huu, na utatatua vipi kama wewe ukigiwa utatue? Basi kama yeye Harmonize akasema kwamba mimi kama mimi na washauri wote waweze kutulia, kwa sababu mziki hauhitaji makelele, hauhitaji kiki. Mziki unahitaji kufanya kazi kwa juhudi, na ndio maana tunakuwa tunasapotiana sisi wenyewe kwa wenyewe katika level za kimziki katika hii tasnia hii ya Bongo Flava. Bwana Harmonize ametoa ufafanuzi mzuri kwamba yeye kama yeye anatoa ushauri kwa Alikiba na anatoa ushauri kwa Shilole kwamba mziki hauhitaji kiki. Basi tujaribu kutafanya kazi kwa juhudi zote ili mradi kufikisha malengo yetu kwa hadhira ambao ni jamii ambayo inatusikiliza katika muziki huu wa Bongo Flava, na sio kutafuta kiki za historia ya ugomvi kama hizo wanazofanya Alikiba na Shilole. Bwana, watu ni wengi kweli kutoa maoni yao kuhusu swala hili la Shilole na ugomvi ule wa Alikiba katika mitandao ya kijamii, na pia vile vile hata Harmonize amekuwa akijitahidi kujaribu kutafuta nafasi ya kutatua ugomvi wao na kujaribu kuweka sawa kati ya Alikiba na Shilole. Bwana, ukiwa kama mdau kisha natoa comment yako kuhusu swala hili, wewe kwa upande wako unaonaje ni sahihi na ni nani mwanzilishi wa ugomvi huu kati ya Shilole na Alikiba? Na pia vile vile hakikisha una like, una share na usisahau kubonyeza alama nyekundu hapo ndio subscribe. Langu jina naitwa Chapo, next time tutakutana. I'm out. Peace. Bye bye.